Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa niaba ya watazamaji wa Sabikha TV wataka kujua jina lako rasmi na asili kabisa lile ni jina gani hasa?
Naitwa Khalid Ramadhani Tunda. Yeah.
Khalid Naam.
Ramadhani Tunda.
Tunaona miaka iliyopita kuna kaswida ambayo umetoa ya Ramadhani. Ramadhani umelia sana ile kaswida. Mwaka huu vipi hujawahi kutoa kaswida ya Ramadhani kwa kipindi hiki?
Yeah, nafikiri chungu cha 15 nitatoa kaswida ya Ramadhani. Nishaanza kuicreate mpaka mkifika chungu cha 15 nitakuwa at least itakashatoka.
Okay.
Yeah.
Wengi wanatamani kukuona Tunda katika harakati za kaswida sana, ukiingia katika kaswida na kutoka katika upande wa pili kule. Lakini je, unafikiri nini katika kuingia katika upande rasmi wa kaswida na ukaimba kaswida nyingi sana kuhusiana na mambo ya dini?
Yeah, hiyo plan yangu ilikuwepo na ipo, na naomba Mwenyezi Mungu tu anipe umri mrefu wa kuishi, kwa sababu nafikiri sina miaka mingi kwenye Bongo Flava. Nita switch kidogo, nitakuwa naimba beats na Bongo Flava, lakini nitakuwa naimba maadili ya Kiislamu. Yani mfano namzungumzia mke, namzungumzia mke kwenye Uislamu ana faida gani, nikimzungumzia mama namzungumzia mama Kiislamu, kwa sababu watu wengi nyimbo za mama zipo nyingi, lakini tunazungumzia mama jinsi alivyotulea, atufanyaje, lakini hatuingii deep katika dini nasemaje. Kwa nitakuwa na msoma mama Kiislamu ana faida gani, na nitakuwa nachukua zile faida nazipeleka katika nyimbo, kwa sababu nimegundua mfano kama mtu kama Mo Dewji akitaka kuenjoy leo hana sehemu ya kwenda. Mfano kama Bakhresa akitaka kwenda kuenjoy leo hana sehemu ya kwenda, kwa sababu sehemu zote wanazoenda kuna vitu tofauti ambavyo wao hawaendani navyo. Kwa hiyo mimi nitakuwa nitazimba hizo nyimbo, then nitakuwa na matamasha ambayo nafanya kwa wiki au kwa mwezi mara moja, familia nzima anakuja mtoto, baba na watoto wake wanakuja wanakaa chini, nitakuwa nazipiga zile katika mahadhi, watu wanakuwa wanaenjoy, yani hakuna pombe, hakuna nini, kuna juice tu, kuna tende, kuna lua, kuna nini, kuna vitu ambavyo ni sunna kwa Mwenyezi, kwa watu, kwa mtume wetu. Kwa hiyo vitu vingi kwa mbali sifanyi kwa vya duniani. Nafanya vitu ambavyo mtu anaweza akaja pale akaenjoy mziki mzuri bila kusikia tusi lolote, bila kusikia nini, anapata ujumbe. Mtoto pia akaja pale anajifunza kitu, kumbe mama ana umuhimu gani Kiislamu, kumbe mjane ana nafasi gani, yatima ana nafasi gani kidini. Kwa hiyo plani yangu ni hiyo, na sina muda mrefu, na nilikuwa nimepanga hilo swala kabla mama hajamaliza kipindi chake hapa nionane naye, kwa sababu vitu vingi vinahitaji budget kubwa. Nishaongea na Mo Dewji, baadaye naongea na Mama Samia, mama yetu, na nafikiri atadunga mkono kwenye hilo. Nataka nipate bajeti fulani hivi ambayo nikaanza kurekodi, kwa sababu kuna watu wa kupiga zile madufu, kuna watu wa kupiga zile ngoma. Kwa hiyo nataka kuleta kitu kikubwa kidogo.
Labda Tunda, turudi nyuma kidogo, tulimuona mzee wetu mzee Yusuf ambaye yeye aliamua pia kuachana na taarabu, akasema narudi kwa Mola, na kaswida yake mkubwa sana amesema aliimba kwamba natubu natubu kwa Mola, unajua. Lakini siku na siku pia tukamwona akarudi katika upande wa pili vile vile, unaona. Je, hili linakuwa ni nini hasa? Pengine linaweza kawa pia umeswitch kwenye Bongo Flava then ukaja huku katika mambo ya kaswida ya kiimani, then ukafeli zaidi, ukaamua sasa ngoja mimi nirudi kwa kutunda. Hili umeliona vipi?
Mimi nishafikiria, na mtu akishatubu, uje mzee Yusuf kama katubu afikarudi, na maana ule hajatubu, hata toba yake ile aloiomba mara kwanza ilikuwa haijakubaliwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ukitubu anajua nafsi yako itarudi au kwa hiyo akiona kama wewe hauwezi kurudi ataichukua moja kwa moja toba yako na anaifanyia kazi. Akiona kama wewe muda wote unarudi, basi ujue kabisa ile toba yako inakuwa haijakubaliwa. Kwa hiyo point kubwa mimi ndio maana nakwambia hivi, naonana na Mo Dewji, naonana na Mama Samia, mama rais wetu, ili mradi najua kuhandle that situation mpaka till ya maisha yangu na yani mpaka mwisho wa maisha yangu bwana. Kama na Mungu amenipa miaka 10 mbele, amenipa miaka 3 mbele, miaka 7 mbele, najua na handle vipi hiyo situation nikiwa niko hiyo, kwa sababu najua hayo matamasha yataniingizia hela nyingi, kwa sababu ni matamasha ambao wanaingia watu ambao wana imani na Mwenyezi Mungu, kwa wana imani na dini zao. Kwa nina asilimia nyingi sana kwamba nitapata pesa kupitia hiyo, na nitapata pesa kupitia, kuna ushasikia kina Mahari Zain.
Yes.
Wanakuja hapa kiingilio 100,000, kiingilio 200,000. Unaona? Yaani si anaimba ule, lakini Ramadhani anaimzungumza Ramadhani dini anasemaje, lakini anapata hela.
Ndio.
Kwa hiyo point kubwa ni kwamba mzee Yusuf aliacha nani, alikuja kuna nani, lakini still bado Bongo Flava ndio ilikuwa ni taarab ndio ilikuwa inamuingizia kipato.
Anapata pesa.
Kwa mwisho wa siku akaja kukuta kwamba huku hela hapati, kipato kule akikosa, kwa bwana rudi kwenye kipato changu kile nitakuja kukumbuka. Kwa hiyo ni kwamba ni jinsi gani ajipanga tu vizuri.